Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la saba, na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza, kuashiria kutakuwa na sehemu ya pili, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 10 hadi Agosti 16. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha mwalimu wetu wa siku, ataweza kutufahamisha jina lake, kisha baadaye atatubariki kwa ombi.
Asante sana, nashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha kuwa hapa. Kwa majina ni Nathaniel Amukaya. Tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu utupendaye, ni kwa neema yako tunaishi. Tunakuja mbele zako kama wanyenyekevu mno, ili kwamba tukaweze kukualika katika kikao hiki, ukaweze kutufundisha, na ili mambo yote atakapokuwa sawasawa, tutatukuza jina lako. Kaa nasi hadi mwisho katika Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Na mfungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 8 aya ni ya 34 ambayo inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Tutaweza kuangalia kwa kina, upana na marefu kuhusiana na dondoo ya muktadha huu, na je, ni kipi hiki ambacho Mungu anataka tuweze kufahamu katika juma hili. Wiki jana tuliweza kuzungumzia undani ama ukipenda ndani nje, na tuliweza kuona vile ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi kuleta badiliko, na tuliweza kusema kuwa badiliko hili, mwalimu, ni badiliko ambalo linaanza kwa Roho, alafu matunda yake yanajidhihirisha bayana. Matunda yanadhihirisha kile ambacho kiko moyoni, na tuliweza kuangalia visa kadha wa kadha ambavyo pengine watu wamevitumia vibaya kuweza kusema kwamba Mungu ameweza kubariki chakula chochote, haijalishi unakula nini, lakini tuliweza kupata kile ambacho kinaingia katika mwili wa mwanadamu hakimnajisi, bali ni kile ambacho kinachotoka.
Lakini najisi kinachotoka.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Sabato mchana. Mwalimu, sijui kama kuna kitu ambacho ulijifunza ama kuna jambo lolote unataka kutufahamisha katika siku ya Sabato mchana pengine.
Manake tuko katika somo la saba.
Naam.
Somo la saba lina makuu ambayo nilijifunza pale.
Naam.
Napoangalia kwa undani sana, hasa nikiangalia fungu la kukariri na nikiangalia kichwa cha fungu, kichwa cha leo, mada inasema kwamba kuwafundisha wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Na kuwafundisha mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni yule ambaye amejitoa wakfu. Mwanafunzi ni yule ambaye anasikia mafundisho na kuyafuata vile vile ambavyo mkufunzi amemfundisha.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo hivi tunapoangalia fungu la kukariri, inasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake.
Wana. Naam.
Akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuate na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Ni jambo ambalo si rahisi tu, kwa sababu kujikana ni kujikana kwa njia nyingi sana.
Naam.
Tunapoangalia kukua mwanafunzi sasa, tunaangalia sasa, tunaendelea tukuja kwa njia ambayo sasa tunalengana na Yesu. Achana sasa na ile mambo ya kule nje kuhusu mwanafunzi na mwalimu.
Naam.
Sasa tunakuja Yesu na mwanafunzi.
Naam.
Yesu alikuwa akitafuta wale ambao atashikana nao kwa kazi. Na unakuta pale mbele, tunaangalia pale mbele. Unakuta pale mbele Ndio akagundua wanafunzi wa karibu naye, ndio akaanza kuwafungulia siri ya utukufu wa Mungu.
Naam.
Sasa kwa sasa bado anatafuta atakayejikana ni nani, na kujikana kule kujikana ambayo Yesu anasema ni kwamba kukaa kama yeye.
Naam.
Hiyo ndio ambacho ninapoangalia kwa fungu la ukariri hapa, ajikane nafsi, yani kuonyesha kwamba kiburi chako ambacho kiko ndani kiweze kufa.
Naam. Naam.
Kumaanisha kwamba ukiwa taka kuwa kama Yesu mwenyewe ni ufe kwanza.
Naam.
Sina mengi, acha nikome pale.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema kuona kwa wazi. Na somo letu litakita mizizi katika kitabu ni cha Mariko sura ni ya 8 aya ni 22 hadi 30. Kitabu ni cha Mariko 8:22 hadi 30. Nitasoma, inasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Naam.
Akatazama juu, akasema, naona mtu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijiji usiingie. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Mwalimu, pengine kisa hiki kinatofautiana vipi na visa vingine ambavyo vimerekodiwa katika kitabu cha Mariko, Yohana, Mathayo na Luka? Je, kuna utofauti gani mwalimu?
Nikiangalia ni kwamba katika shughuli zote ambazo Yesu alikuwa akifanya duniani hapa
Naam.
kwa njia ya uponyaji, tunaangalia kuna uponyaji zile ambazo kuna miujiza zile alikuwa akifanya mara hiyo hiyo na mtu anaponywa saa hiyo saa hiyo moja kwa moja.
Naam. Moja kwa moja. Naam.
Lakini tunapata kwamba hii ina tofauti kwa sababu ni mara mbili,
Inachukua hatua mbili.
hatua mbili.
Naam.
Kwenda hatua mbili hizo zina maana,
Naam.
kwa sababu unakuta kwamba Yesu alikuwa anataka aweze kuwa na uhusiano mwingine. Kuna uhusiano ile ambao unatakiwa pale, sio tu kuponya mmoja mara kwa mara uponyaji alafu kuenda enda zako, lakini alikuwa anataka ile mguso, ile uhusiano, ile uhusiano thabiti ianze pale.
Naam. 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 Kabisa.
Unaona? Hasa alafu tunaangalia kwamba alikuwa akiangalia pia imani ya huyu mtu.
Naam.
Imani ya huyu mtu ndio pia ilikuwa na huyu mhitaji ndio alikuwa pia akiangalia.
Naam. Naam.
Kitu kingine ni kwamba katika maisha yetu pia tunahitaji pia mguso wa pili, kwa sababu kuguswa mara ya kwanza huenda pengine haitakuwa na uzito sana, lakini ya pili ile ndio naona sasa, kama mimi nimejifunza kwamba wakati mwingine naweza kuwa nalegea katika njia, katika imani.
Naam. Naam. Naam.
So mguso wa pili ule ndio inawezesha kukamilisha nini? Kukamilisha ile kunifikisha karibu na ile uhusiano iwe thabiti. Huyu muhitaji, sio kwamba Yesu hangeweza fanya mguso iwe tu mguso wa kwanza na apone.
Naam. Naam.
Mungu mwenyewe hashindwi na anaweza fanya kitu mara moja na akamaliza.
Naam.
Lakini kulikuwa na maana yake kwamba uhusiano ule uwe karibu naye.
Naam.
Yeah, hiyo ni
Kwa hivyo mwalimu, hapa tunaona hatua ya Mkristo katika ukuaji wake.
yeah. Yes.
Unajua wengine wanafikiria pengine unapokutana ama pengine Yesu anapokukuta pale kwa pale unapata badiliko la moja kwa moja, lakini tunajua safari ya Mkristo ni hatua kwa hatua.
Ni hatua kwa hatua.
Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza, pengine labda umemjua Yesu, lakini kuna vitu ambavyo haujavijua, kuna nuru ambayo bado haujaangaziwa. Vile ambavyo unazidi kuangaziwa na nuru ya Yesu Kristo, ndipo anaweza kuambia uweze kuenenda katika ile nuru ambayo amekuangazia.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo kwa kifupi hapa tunaona hatua kwa hatua ndiyo safari ya Mkristo.
Ndio safari ya Mkristo. Yeah.
Mwalimu, 22 inasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Ni kumaanisha kwamba hawa ambao wanamleta kipofu walikuwa wakijua mguso wa Yesu unaweza kuleta badiliko ndani ya kipofu huyu. Kipofu ni mtu ambaye haoni mwalimu, ni mtu ambaye anataka kuelekezwa. Kumaanisha kwamba pia hata sisi mara nyingi kuna watu ambao ni vipofu wa kiroho. Tunapaswa kuelekeza kwa Yesu Kristo ili waweze kupata mguso wa kipekee, waweze kupata kuona. Ukisoma 23 inasema akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Tunaona mpaka mkono wa Bwana unapoingililia kati, anapomgusa kwa kutumia mkono, ndipo anapata ule uponyaji.
Yeah.
Alafu inasema anamuuliza swali, unaona kitu? Mwalimu, unajua huyu jamaa ni mtu ambaye hakuwa ameona. Je, pengine unaweza kujiuliza alipofumbuliwa macho alijuaje hii ni miti?
Hajawahi ona.
Alijuaje hawa ni watu? Kwa hivyo tunaona Mungu pale ambapo anamfungua macho anakuwa na uelewa fulani, anaweza kujua hii ni miti. Lakini kusudi la Mungu halikuwa aweze kuona miti, alikuwa aweze kutazama watu kama watu. Kwa hivyo tumeona kuna hiyo hatua ambayo inamchukua mtu pengine kutoka kule ambako wako ili kufikia kiwango fulani cha Ukristo.
Ndio hiyo.
Mwalimu akatazama juu akasema, naona watu kama miti. Mwalimu, na tena kuna kitendo kingine ambacho anafanya, anatazama juu. Mwalimu, unapokuwa na shida, unapokuwa na pengine mambo hayakwendi sawasawa, unapaswa kuangalia juu na kuweza kumwambia Mungu wangu uko wapi? Kwa hivyo huyu mtu anafanya kitendo cha kuweza kuangalia. Kwa hivyo ni kitendo cha imani kama vile ambavyo umesema. Na mwalimu ni mtu ambaye ametii, kwa sababu Yesu anapomwambia tazama juu, anafanya nini?
Ndio kwa sababu.
Anatazama juu. Mara nyingi pale ambapo tunapata labda Mungu anatuambia tuweze kufanya hiki, sisi tunapinda pande hii. Mungu anasema njia ndiyo hii ifuate, sisi tunasema njia hii hatutaki kwenda kwayo. Na mara nyingi tumejikuta katika mambo ambayo si mazuri. 25 inasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Mwalimu, hili linanipatia motisha.
Yeah.
Anatazama vyote na anatazama sana.
Sana.
Kwa hivyo alikuwa na ile commitment ya kutazama. Alipokuwa na hii commitment, anakuwa mzima na anaweza kuona wazi wazi. Mwalimu, hata sisi mara nyingi tunafikiria kwamba tunaona mambo lakini pengine hatuyaoni mpaka pale ambapo Mungu anaingilia kati ndio tunakuja kuona, unajua mimi nilikuwa nafikiria mimi ni msafi, lakini sasa unapoanikwa na kurunzi ya Yesu, anapokumulika unapata kwamba kuna makovu mengi sana ambayo makovu ya dhambi ambayo, mwalimu, mambo ni mengi tu sana.
Ndio hiyo sasa. Hapo sasa. Unagundua we ni dhaifu kabisa.
Kabisa. 26 inasema akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijiji usiingie. Mwalimu, na tunaona Yesu anampeleka nyumbani kwake. Kwa hivyo Mungu anapokushika mkono na kuwa kiongozi wako, unapokubali Yesu akupeleke, unaweza kupata uponyaji wa waziwazi kama huyu jamaa. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani?
Na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. 29 inasema, naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?
Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu hata habari zake. Nafikiri hiyo 30.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa ni ya kwamba anataka kujua wanafunzi wanamchukua vipi.
Naam.
Moja ndio ile mwanzo niliposema kwamba anatafuta wale atakaowaambia siri zake na siri ya ufalme ama mission, kazi ile kubwa ambayo amekuja kufanya.
Naam. Naam. Naam.
Bado mjua hajapata, hapa hajapata. Bado anazidi kuwasongesha karibu karibu ili kwamba aweze kutambua ni nani, na anaona kwamba ndio hiyo Petero pia ndio hiyo, ni kama anajikaza. Unajua tunaambiwa kwamba Petero ni kimbelembele, lakini sasa naye pia upande mwingine tena anaambiwa, ukisoma ukiendelea kusoma unaambiwa tena toka ewe shetani.
Naam. Naam.
Sasa ni kama alikuwa anajituma na kidogo pia anajituma kwa njia mbaya, sijui. So hapa napata kwamba Yesu bado anatafuta wale atakaowafunza ama atakaowaambia kazi iliyomleta. Watu wasitafute tu ya dunia, lakini watafute yao ya kimbingu.
Tunapaswa kuwa na uzoefu wa moja kwa moja, kwa sababu hapa anauliza ninyi mnasema mimi ni nani?
Yeah.
Watu wanasema hivi, je, wewe wasema vipi? Mwalimu, unajua visa vyetu vile ambavyo tumekutana na Yesu ni tofauti. Kuna wale ambao wako na uvumi mwalimu, hawajakutana na Yesu. Wao wamesikia tu kuna mtu anaitwa Yesu, but hawajakuwa na ile hawajatangamana naye moja kwa moja. Lakini tumekuwa tukisisitiza kwamba safari ya Ukristo inataka tuweze kuwa na mahusiano ya moja kwa moja. Kwa hivyo Yesu anataka kujua, je, mahusiano yako na Yesu yako vipi mwalimu?
Nataka niseme kitu fulani pale.
Naam.
Yesu, naona Yesu akinapotembea na wanafunzi, ile ni uhusiano ambao unatafutwa ili kwamba wawe karibu nawe.
Naam.
Ndio nataka niseme hivi.
Naam.
Mtu anaposema anataka kumuona Yesu
Naam.
ama anauliza kwamba je, umekutana na Yesu? Ndio ile bado nasema kwamba unaona, tukirudi kwa ule kipofu, mguso wa pili
Naam. Naam.
huleta ule uhusiano. Nasi vile vile ninapomtazama Yesu, inatakana nitembee kama Kristo mwenyewe, ndio mtu kwa kweli aone kwamba huyu mtu ndugu Nathaniel amefanya nini kweli, huyu ni yeye, huyu anatembea na uhusiano ule ndio inaongelewa hapa sana sana. Ndio tunaposema kwamba wanatafuta ile uhusiano bora, basi Yesu tukikubali mafundisho yake na kuwafuata, basi tunakuwa nini kama yeye.
Naam.
Ya mwisho ni hivi, njia tuna nia moja.
Tunakuwa na nia moja. Naam.
Ya mwisho ni hivi, gharama ya Ukristo lazima ipimwe kwa njia nyingi.
Naam. Naam.
Kuna mtu mmoja aliyesema kwamba jinsi mahindi inavyopandwa, moja mahindi sina kufa kwanza ndio ichipuke,
Naam. Punje yote ndiposa imea lazima ife, ioze, ndiposa iweze kuanza kuchipuka.
ndio ikue, yeah. Ichipuke upya, ndio sasa, ndio hiyo ndio safari ya Mkristo.
Naam. Na inapochipuka haileti mmea mzima mara moja, kuna hatua lazima ilete kwanza masikio.
Basi ndio hiyo sasa, ile ni hatua ambayo Kristo anataka, alikuwa akitaka pia wanafunzi wakuwe namna hiyo.
Naam. Tuweze.
Na sisi pia wakati huu, hiyo ndio hatua ambayo inatakiwa kwamba tuweze kufuata, tufe Na tuchipuke tukiwa wapya ndani ya Kristo, ili sasa tunapoenda kwa hii safari uhusiano wetu inakuwa thabiti.
Naam. Naam.
Asante.
Kabisa. Mwalimu, tunaona kwamba walimu wengi wanapenda maswali. Mara nyingi wao ndio ufunguo wa kufungua uelewa wa mwanafunzi. Katika ya hii ya Marko 8, hatua muhimu katika kitabu imefika. Sifa tatu zinathibitisha dai hili. Kwanza, Yesu anawauliza wanafunzi wake kuhusu utambulisho wake, jambo ambalo hajafanya kabla ya hatua hii. Pili, Petro ndiye mtu wa kwanza asiye na pepo anayesema kwamba Yesu ndiye Masihi. Tatu, mara tu kufuatia ufunuo huu wa Yesu ni nani, anaanza kueleza anakokwenda msalabani. Na mwalimu, tunakumbana kwamba anapokuwa akiwaambia kwamba inampasa aweze kufa kwa siku tatu, hawakuelewa. Kama vile ambavyo tumesema wanafunzi kidogo hawakuwa wamejua Yesu alikuja kufanya nini katika ulimwengu huu.
Hawakuelewa.
Wengi walidhani amekuja kuwakomboa kutoka kwa taifa la Kirumi. Kwa hivyo hawakujua Yesu mara ya kwanza alikuwa aje kama mkombozi, bali si mfalme.
Mfalme.
Kwa hivyo tumesema mara ya kwanza Yesu alikuwa aje kama mkombozi, mara ya pili aje kama mfalme.
Yeah.
Kwa hivyo hili hawakulielewa mwalimu. Kwa hivyo walikuwa wamevichanganya, lakini Yesu kama vile ambavyo umesema anajaribu kuwaelezea. Unajua mara nyingi walimu unapojaribu kumwelezea mwanafunzi kitu uone haelewi, unataka kumkaripia. Lakini Yesu tunaona alikuwa akiwaleta pole pole, alikuwa akiwavuta pole pole kwa kamba za pendo lake mwalimu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo nafikiria ulikuwa ushaanza kuizungumzia, gharama ya wanafunzi.
Wacha tuende moja kwa moja
Mwalimu, unajua makanisa mengi siku hizi yanafundisha kwamba unapokuja kwa Ukristo ama unapokuwa Mkristo, mambo yako yamenyoka kabisa mwalimu, ni kama mkate na siagi. Yaani mambo yanakuwa yamenyoka. Unapoingia katika Ukristo unapata kwamba pale ambapo mambo yameanza kuwa magumu, safari imeanza kuwa ngumu, sababu haukutayarishwa kwa mambo ambayo unaweza kumbana nayo. Unapata kwamba umeanza kukwazika mwalimu.
Yeah, unaanza kuchoka.
Je, gharama ya wanafunzi ni gani mwalimu? Ni kipi hiki ambacho mwanafunzi anapaswa kuelewa?
Wacha niseme kidogo pale.
Naam.
Yesu anaeleza safari hii ya Ukristo,
Naam.
na ipo kwaya walioimba gharama ya Ukristo
Naam.
ni zaidi ya fedha, zaidi ya cheo, zaidi ya kila kitu.
Ah.
Ya, nakumbuka kuna kwaya iliyoimba wimbo kwa hiyo. Sasa nikakumbuka kwamba kumbe gharama hii ndio hiyo njia. Sasa namuona Yesu akieleza mambo fulani hapa, akieleza kwamba ndio uanze kujenga nyumba
Naam. Naam.
lazima uweke, uangalie simiti itakuwa pesa ngapi, mchanga pesa ngapi, foundation pesa ngapi, ukadirie, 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 ukadirie hesabu, piga hesabu kabisa.
Naam. Lazima ukadirie, lazima ukadirie hesabu. Naam.
Ukishapiga hesabu zote, sasa uangalie ni pesa Je, nikipata je, niko na hii pesa?
Upime pia mfuko wako.
Upime mfuko wako.
Naam.
Sasa usipopima mfuko wako, watu watapita, utaanza kidogo, si watu wanasema ati anza tu, vitu zingine zitaletwa.
Naam. Naam. Naam.
Utakuta kwamba wengine wanalemewa katika ujenzi.
Naam.
Na hiyo ndio sasa hata Yesu hakuwa mjinga, alitoa mfano kama huko, kwa sababu wengi tunashindwa hata na kumaliza nyumba, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa ndio hiyo ndio ni sawa na gharama ya Ukristo. Sasa hesabu kwamba pale ukianza safari ya Ukristo unaukamilishe mpaka mwisho, sio ushike safari halafu tena uangalie nyuma.
Naam.
Anameeleza kwa Biblia kwamba kuna wengine walitaka kuaga wenzao ndio aanze safari ya Ukristo. Kuna mwingine alianza,
Alitaka alikuwa ameoa.
alikuwa ameoa, anasema wacha kwanza nikaambie mke wangu nimeanza hii safari.
Mwingine nina mtu ambaye amekufa, acha niende nimzike.
Ndio hiyo, wacha nikazike,
Akawambia waliokufa acha wajizike mwalimu.
wacha nizike.
Naam.
So Yesu anajaribu kusema tayari umeshaweka mkono wako kwa ile jembe ya kulima, ile inavutwa na ng'ombe.
Naam. Naam.
Piga picha kwamba huko kwenu, kwenu ni wapi?
Mashambani wanatumia hiyo jembe na wakitumia.
Walikuwa wakitumia?
Haya, wewe ukiangalia, ukifunika macho, ule mtu alikuwa akishika ile jembe, akianza huwa anaangalia nyuma.
Hakuna.
Basi Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba ukianza mwendo safari ya Ukristo, basi hesabu kwanza kabla ukuwe Mkristo. Hesabu kwanza, hapa kuna kujinyima, hapa kuna ile tunda la Roho Mtakatifu, inabidi uvumilivu, uvumilie, uvumilivu pale ndani, upendo inatakana uwe pale ndani, utu wema, mambo kama hayo. Yesu anajaribu kuambia wanafunzi, atakaye jinyima ajinyime, yani ni kujinyima maisha yake, kwa sababu ukiangalia Kristo mwenyewe hakuwa na pahali pa kulala, hakuwa na pahali pa.
Naam.
Sasa wewe utafuata ule mtu ambaye amechanganyikiwa?
Hapana.
Huwezi fuata ule mtu amechanganyikiwa. Lakini naye Yesu anajaribu kuwapatia, kuambia huyo bado hajatosha kukuwa mwanafunzi wake. So ndio bado mi bado nasema kwamba Yesu alikuwa bado anatafuta ni nani atakaye fuata nyayo zake, ambaye atajitoa kukanyaga zile nyayo.
Naam.
Na ndio ukiendelea kusoma zaidi unapata kwamba tayari anazidi kuwapata, anazidi kuwapata. Ndio kwa sababu unaona alianza kuchagua wanafunzi, alichukua wanafunzi watatu akaenda nao mlimani.
Naam.
Alianza sasa kuona wameanza kukomaa, wameanza kukomaa kwa njia moja au nyingine, wameanza kukomaa kwamba kumbe wameanza kuelewa nini Yesu anafanya.
Naam.
Ndio naona sasa baadaye tena mawazo yake walipoona Eliya na Musa wametokea, akasema hey, wacha tujenge hema nyingine. Bado ni kama mawazo yao bado ikatoweka. Lakini Kristo akakumbusha, bado tusitafute za dunia, bado za utukufu.
Kwa hivyo sijui kama utasoma Luka, utasoma Marko 8 usome 32
Marko 8:32. Haya, neno pumzi ya Mungu inasema namna hii. 30. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea.
33.
Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Mwalimu, unajua Yesu anakuwa anajaribu kuambia mission yake ni gani. Alipaswa kuja ili aweze kufa, ili aweze kuwakomboa wanadamu. Petro anaposikia hili anakuwa mwenye kimbelembele kama vile ambavyo ulisema, anasema hauendi msalabani.
Ndio hivyo.
Na tunajua hata Yesu akiwa anapelekwa msalabani bado alikata sikio la jamaa fulani pale, kwa sababu alifikiria vita ni mangumi, madondi.
Ndio hiyo. Ni ya kimwili,
Hakuwa ameelewa kwamba vita ambavyo vinapiganwa ni vita vya kiroho, mwalimu.
vya kiroho.
Kwa hivyo tunaona shetani pale anapomtumia Petro, pale anapokubali kutumika na shetani, Yesu anamkemea shetani kupitia kwa Petro akisema, ewe shetani, rudi nyuma mwalimu.
Rudi nyuma yangu.
Kwa hivyo tunaona kitu ambacho kinachochea hivi ni kwamba Petro hakuyafikiria ya mbingu, alikuwa akiyafikiria ya wanadamu. Kwa hivyo tendo hili ni kwa sababu Petro hakuwa anafikiria yale ya Mungu, bali alikuwa akiyafikiria ya wanadamu. Kwa hivyo hata sisi mara nyingi mwalimu, kuna wakati pale ambapo kutokana na vile ambavyo uelewa wetu huko, kuna wakati tunataka pia kukemewa kidogo mwalimu, pale ambapo unapata labda tuko tumesema wacha tufanye hivi na hivi, mambo ambayo hayaendi sawa sawa na Biblia.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo pale ambapo tunakemewa ndio tunakuja, kumbe nilikuwa katika njia mbaya. Kwa hivyo tunajaribu kuelekezwa.
Wengine hatusikii maneno. Wengine hatusikii maneno. Lakini huwa anasema kitu kama hii.
Naam.
Unajua Mungu hajachoka na sisi.
Naam.
Mungu hajachoka na sisi. Hata kama tunaenda kando kando, bado Mungu anatukumbusha mengi kupitia kwa neno lake na kupitia kwa watumishi wake.
Naam.
Anatukumbusha hii ndio njia. Hajachoka. Ndio unaona kwamba Yesu bado hajafanya nini? Hajachoka na wanafunzi wake mpaka kifo chake mission alipomaliza bado aliwaelimisha, na bado alipowaachia alikawaachia kazi. Mungu hachoki. Hachoki. Kama ni mwanadamu anachoka, anasema mbona nakuonyesha hii njia na umekataa?
We hiyo yako imeisha.
Wewe enda kule ambako unakwenda.
Ndio maana yake bado tunarudi tu pale pale, tunasema tu heri ambao yule ambaye amekubali kukanyaga nyayo za Kristo, basi atawavusha wengi, utawaonyesha njia nzuri kwa Kristo, utawaelekeza kwa sababu umekufa.
Mwalimu, na hili ni kitu ambacho pengine kinakuwa kigumu sana kwa Kristo. Najua wanasemanga swallow your pride. Mwalimu, najua inafika wakati fulani kwa sababu ya vile ambavyo tumejibeba, tunasema mimi siwezi kujishusha. Huyu ni nani? Ananizungumzia kama nani? Mwalimu, unajua unaweza ambiwa kitu la kweli, unaweza ambiwa jambo la kweli, lakini kuna kitu fulani ndani yako, huyu ananizungumzia kama nani? Anajiona yeye mkamilifu huyu. Na ni jambo la kweli tu, unajua hapa nimekosea, mtu amekuja kukuambia ndugu, nilikupata mahali fulani, si vyema, kule ambako ulikuwa si kuzuri. Mpaka nafsi iweze kufa mwalimu, na tukubali Yesu kutuhuisha upya tena,
Amina.
itakuwa ni kana kwamba tunafanya kazi ya bure mwalimu. Kwa hivyo lazima tukubali kufa na kuweza kufufuliwa na Yesu Kristo, kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, ndiposa tuweze kuenenda katika safari hii mwalimu.
Iko. Ya, iko kitu, kuna mhubiri fulani alisema kwamba watakaoenda mbinguni ni wale vichwa.
Naam.
Ni kama sijui tunaweza ita jina gani. Kiingereza inasema abnormal people ndio watakaoenda mbinguni.
Naam.
Ule ambaye hata nikikuchapa kofi nasema tu asante.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo
Ule ambayo hata mimi nikikukanyaga wewe ndio unasema sorry.
naam. Naam.
Bado mimi ndio niseme sorry, nasema natoa mguu na lakini nakwambia sorry.
Naam.
Chochote nikikutendea. Nikikuja mtu akikuja kunyang'anya akivamia nyumba, unamwambia I'm sorry. Umepiga magoti. Sasa tunamvamia ti wewe mwizi mwizi, hapana. Hapana. I'm sorry. Hata unampatia suti zingine unamwambia chukua hata hizi. Sijui kama mhubiri alikosa kwa sababu alisema kwamba nikiangalia abnormal people, wale ambao hawajachanganyikiwa ni ule anataka kurudisha ngumi. Umenipiga kofi? Utajua mimi ni Mjaluo. Utajua mimi ni Mjaluo. Utajua natoka kule Kanyadhiang. So ndio nasema hapa nikiangalia sana ndio ile umesema kwamba lazima mbegu ife. Alafu ukisha kufa unachipuka upya, kiumbe kipya ndani ya Kristo. Sasa wewe ni tu kuhubiri Kristo, kuonyesha watu miujiza yake na vitu nyingi. Sasa ni kama unaonyesha matendo tu. Matendo tu ndio mtu anatambua kwamba bwana heri ni Mkristo ule Mkristo.
Vipi na yule jamaa pale?
Ujitangazi kwamba hautajitangaza ati hey, mimi ni Mkristo. Hapana, watu wanaona matendo ya kutangaza Kristo, na wewe tu ni umetosha kuwaelekeza, mimi msinifuate, lakini Kristo ndio hiyo.
Matendo ya kutangaze mwalimu. Naam. Fuata Kristo. Naam, mwalimu, kwa hivyo tunaona yule ambaye anakubali kuwatumikia watu ndiye anakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio hiyo.
Siku ya Jumatano mwalimu, ni nani aliye mkubwa? Ni nani aliye mkubwa? Mwalimu, katika kitabu ni cha Marko 9:30 hadi 41.
Marko 9:30.
Naam, kuna mambo fulani pale ambapo tunapata kwamba Yesu na wanafunzi wa Yesu wakiwa njiani, wakiwa pale wanajaribu kujibizana, pengine mimi ni mkubwa, wewe vipi, wakijaribu kuangalia vyeo vyao. Unajua kuna wale ambao wanaona mimi napaswa kuwa mzee wa kanisa.
Ndio hiyo sasa.
Watu wanang'ang'ania, mimi nimefanya kazi, nimekuwa hili kanisa kwa miaka mingi, napaswa kuwa na cheo mwalimu.
Kwa miaka mingi.
Lakini je, Mungu amekuita kanisani ili uwe na vyeo ama uweze kuongoa roho yako na kuongoa roho ya wengine?
Ama uchunge kondoo zake.
Naam. Kwa hiyo unapata kwamba mwalimu, hata siku hizi tunavyozungumza, kuna watu ambao wanapiga kampeni kanisani ili waweze kuteuliwa, waweze kuwa na vyeo mwalimu.
Ipo kabisa.
Tumeona watu wakikosana kwa sababu ya vyeo mwalimu, na tumeona watu pia wakifa kwa sababu ya vyeo.
Wakiuana.
Kwa sababu ya vyeo mwalimu. Sasa unashangaa mwalimu, nikiwa mzee wa kanisa, je, itaweka mahusiano yangu na Mungu karibu Je, ni cheo ama ni Mungu? Kwa hivyo tunaona wanafunzi wa Yesu pia wakuwa na tatizo hili. Kuna wale ambao walikuwa wanaona mimi napaswa kuwa mkono wangu wa kulia, mwingine wa kushoto. Na tunaona mama ya Yakobo anakuja na kusema nataka kijana mmoja akae mkono wa kulia, mwingine wa kushoto. Ndiposa Yesu anauliza, je, kikombe ambacho ninaenda kukunywa mtaweza kukinywa ninyi?
Wazebedayo. Je, mtakubali kunywa? Naam.
Hili hawakulielewa mwalimu. Na pale ambapo aliweza kuelewa ndio tunakuja nyuma kwa gharama ya Ukristo. Je, umejipiga msasa na kujua kwamba safari ambayo umeingia kuna simba ambaye halali mwalimu, na hako tayari kumla mtu yeyote ambaye amezubaa. Kwa hivyo lazima uweze kuwa macho mwalimu. Unaona pale nyikani mwalimu, pale nyikani unapatanga kwamba wale wanyama wako macho, akiweka chini hivi asikie kitu chochote, yuko imara, hatari ipo.
Basi.
Wakristo tunapaswa kuwa hivyo mwalimu. Tunapaswa kujua shetani mitego yake ni mingi mingi mingi, na ni yule pekee ambaye atakuwa amevalia silaha za vita za Yesu Kristo ataweza kuzipinga hila za mwovu shetani mwalimu.
Mwovu shetani.
Kwa hivyo nikiwa nasoma soma hapa niliweza kuona hivyo, na nikaweza kuona ni vizuri kuwatumikia watu kuliko kuwa kujifanya wewe ndio boss mwalimu, wewe ndio mnyapara. Kwa hivyo
Unaona wakati Yesu kwa kazi na shughuli zote zile Yesu alivyokuja kufanya,
naam.
sio kwamba hawezi, angekuja kama mfalme.
Naam.
Alikuwa na uwezo huo wote, lakini aliangalia, alipiga hesabu kwamba nikuja kama mfalme sitaweza kuokoa ulimwengu. Lakini alikuja akapitia zile njia zote zile mwanadamu alizaliwa kama mwanadamu akapitia yote. Ndio tunamuona pale wakati wa Pasaka. So unaona hiyo?
Naam.
Ye mwenyewe alijitoa kuwa alitumikia wanafunzi wake. Wakati wa kutawadha mguu, si watu wanafunzi walikataa. Alisema hapana, huwezi nitawadha. Akasema hujui ninachofanya. Wewe ninachofanya ndio, angalia. Alikuwa anafundisha unyenyekevu wa moyo. Hivyo ndio pia inatufundisha kwamba katika shughuli hii, hata tunapokuwa katika dunia hii, unajua ni wachache sana, wachache sana wale ambao unaona hata akiwa ni tajiri huwezi jua ni tajiri, lakini amekubali kushughulika. Watu huwezi jua. Baadaye ndio unastukia kwamba na yule jamaa ndio mali yake. Basi watu kama hao Mungu anawabariki, anapenda kuwabariki. So unyenyekevu wa moyo ndio Kristo anatafuta hapa, na anatukumbusha kila wakati kwamba tunapokuwa wanyenyekevu wa moyo tukuwe tayari kwa kuwasaidia na wengine, na sio na mmoja tena. Kuna wale watu ambao wanaweza saidia.
Naam.
Iko watu ambao wanaweza saidia, lakini wanataka kuchukuliwa na TV ndio waone wamesaidia. Iko mtu anaweza kuwa na hela aseme jameni, wacha nikupatie. Juzi tulikuwa na nani. Ndio, hata kama utapata mtu anakusaidia, lakini unajua si neno la Mungu linasema kwamba mkono huo uliotoa hii nyingine isitoe, usiweze kujua.
Mwingine anakusaidia alafu anakuwa ni anakuweka kwa vyombo vya habari.
Vyombo vya habari. Sasa hiyo inakuwa ni umesaidia kweli.
Ukifika kesho unapata kwamba umegonga vichwa vya habari.
Tulikuwa na mwanasiasa fulani, sitasema jina yake, lakini huko kuna mahali ambapo panaitwa hizi nyumba ambazo za karatasi huko kwenye village huko ndani ya vibanda wanaziita ghetto kwa jina lingine.
Naam. Naam. Vibanda vibanda vile. Naam. Naam. Naam.
Kulikuwa kumechomeka. Basi sasa kulikuwa na mwanasiasa akaenda pale. Kwenda pale akaonea watu huruma, akaleta blanketi, alafu akaleta milioni 1 kama amebeba cash. Hela alibeba. Alipobeba akapigwa picha na
Paparazi. Naam.
akipeana hiyo pesa. Baada ya kupigwa picha ati amepeana, alikuja akachukua hizo hela akaenda nazo.
Oh, kwa hivyo ilikuwa kujionyesha, yani amepatiana na amekuja na pesa, lakini lengo lake halikuwa kusaidia.
Kuonyesha kwamba yenyewe ndio hii nimepatiana, lakini baadaye ndio aligawiwa, lakini sasa ndio aone kwamba basi
Lengo lilikuwa aweze kuonekana kwamba amesaidia na hajasaidia mwalimu.
ndio hiyo hajasaidia. So wakati mwingine tunajiambiwa kwamba si vizuri ukisaidia, Ama pengine ukiwa mnyenyekevu una uwezo wa kusaidia, hakuna haja ya kujitangaza. Wacha mbingu ishuhudie.
Hakuna haja ya kupiga tarumbeta.
Kupiga tarumbeta ati oh, nimefanya hata watu ule jamani nilimpatia suti zangu tatu na hata tunaona ndio zile natembea nazo.
Isingekuwa ni mimi yule jamaa hangekuwa.
Ndio hiyo sasa. Kristo hapa anatuonyesha unyenyekevu wa moyo.
Na mwalimu, tunaposoma hapa tunaona Yesu akiwaketisha wale thenashara.
Ndio hiyo.
Baada ya kutambua hawakuwa wamejua mishoni yake ni gani, anawaambia anaenda kufa na kufufuka, hilo hawakulielewa.
Hawakulelewa.
Kidogo anasikia wakibishana, kwa hivyo inabidi aweze kuwaita mkutano. Alafu 35 inasema akaketi chini akawaita wale thenashara, akawaambia mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Kwa hivyo tunapaswa kuwa watumishi wa nini? Wa wote. Na yule ambaye anataka kuwa wa kwanza, mwalimu, tunaona anaenda kuwa wa mwisho. 30 nasema akatoa kitoto akamweka katikati yao akamkumbatia akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi bali yeye aliye nituma. Mwalimu, kwa hivyo kuna mengi sana.
Nafikiri kuna maana pale.
Naam.
Hao ni watoto ambao ni wa imani,
Kabisa.
wala wachanga kwa imani.
Naam.
Ndio Mungu na Yesu anajaribu kueleza. Ni yani ndio ameeleza pale, lakini watakaopokea hawa naiona kwa undani kwamba ni wale wachanga kwa imani. Siku moja inakuwa ni wakati mwingine tu kwa dhaifu kwa kulisha wale ambao ni wachanga kwa imani. Tunasema huu ulikuja juzi na amebatizwa kwa mara ya kwanza, tunaonyesha upendo, na kwa mara ya pili akitoa comment kile anasema hiyo haiwezi fanya kazi. Wewe ulikuja lini? Ulikuja lini? Wewe si hata wewe hata hujakawia sana. Una nini ya kusema? Hakuna. Unaona? So tunawadharau. Na hiyo ndio pia tunaelezea hapa hapa, atakayewapokea hawa na kuwajenga kiimani atakuwa amenikaribisha.
Naam, naam.
So na practicals, matendo ndio kama Wakristo tunafanya nini? Tunapata changamoto hapo.
Ukisoma Marko 9:1 hadi 13 mwalimu,
Marko 9:1
hadi 13. Ulikuwa umelizungumzia hili, sijui kama utasoma 9:1.
9:1 akasema, neno pumzi ya Mungu inasema hivi, akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Nitasoma 2. Hata baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe.
No. Naam.
Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, na walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakumuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Mwalimu, je, Yesu alidanganya?
Unaona sasa, hakudanganya.
Naam.
Yesu aliwafunulia tu kile ambacho kinaweza fanyika, ile utukufu, jinsi ulivyo hivyo tu.
Utukufu wa Mungu ulivyo, kwa sababu tunaona Yesu akivikwa utukufu wa mbinguni, mavazi yake yanakuwa meupe na kumetameta.
Ndiyo hiyo. Ndio hiyo sasa. Aliwaonyesha tu, lakini bado unaona sasa ndio nilikuwa nasema kwamba mawazo yao bado ilikuwa wa chini, acha tujenge hema nyingine hapa, vitu vya dunia.
Naam.
Lakini bado Mungu aliwakumbusha sio hiyo. Kazi yangu bado ndio, kazi yangu bado ipo. Hapa kwa tunakumbushwa kwamba Eliya na Musa
Naam.
wote wako na mambo ambayo wanawakilisha. Musa alikufa, Akazikwa
Na akafufuka kulingana na kitabu cha Yuda 1:9.
na akafufuka.
Naam.
Alikufa akafufuka.
Naam.
Huyo mwingine hakukufa, lakini alichukuliwa na lile gari, alinyakuliwa lile gari la moto.
Alinyakuliwa. Naam. Naam.
Sasa hapa tunaangalia kwamba ipo watu ambao hawataonja kifo, ambao ni kama Eliya, na kuna wale wataonja kifo, wale ambao watageuzwa tu.
Naam.
Sasa ndio hiyo ndio naona kwamba ni kutukumbusha kwamba Yesu anatukumbusha kwamba wakati ufalme wake utakuja, si wote watakaoonja kifo, watageuzwa tu.
Kwa hivyo tunaona hakuna kudanganya kokote, kwa sababu wale ambao hawataonja mauti waliweza kuwakilishwa na Eliya, na kuna wale ambao walionja mauti ambao wanawakilishwa na Musa.
Eliya na Musa.
Mwalimu, na tunaona kitendo hiki si kitendo cha kibinadamu, kwa sababu ukiangalia 3 mwishoni nasema mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Kwa hivyo kitendo hiki ni zaidi ya binadamu.
Ndio.
Kitendo hiki ambacho kiliweza kufanya mavazi ya Yesu kuwa meupe na kumetameta. Kwa hivyo tunaona japo kwa kuchungulia vile ambavyo utukufu wa Mungu utakavyokuwa. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ambayo ni ya Alhamisi.
Alhamisi.
Alhamisi na mada inayosema mtu mwenye afya jehanamu.
Mtu mwenye afya jehanamu.
Mwalimu, unafikiria mambo haya yanaoana mwalimu? Jehanamu, mtu mwenye afya. Je,
Niliangalia nikaona hii hili jambo, mwenye afya afai kuwa jehanamu. Mtu mwenye ana mwelekeo, afya kiakili, afya nzuri nini?
mwalimu, lakini ukisoma katika kitabu ni cha Marko 9:42 hadi 50.
Inasema, hebu acha nisome.
42 mwalimu.
Inasema hivi.
Naam.
Marko 9:42 ambayo inasema hivi: na yeyote atakayemkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
42 hadi 50.
43. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. 44. Ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki. 45. Na mguu wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Amina.
Mwalimu, vipi hapa? Uende mbinguni hauna jicho, uende mbinguni hauna mkono, uende mbinguni hauna mguu. Mwalimu, alafu jehanamu unaenda ukiwa mzima mwalimu kabisa. Huko jehanamu macho, miguu, kila kiungo kiko intact mwalimu. Inakuwa vipi? Je, ni kipi ambacho, ni funzo gani ambalo Yesu alikuwa anakusudia tuweze kulipata?
Hapa unajua tukikuja kwa maana ya nje, basi tutakasirika.
Naam.
Kwa sababu utang'oa jicho.
Kwa hivyo utapata watu wameanza kung'oa, kujikatakata.
Kujikatakata.
Na Biblia.
Ule mtu aelewi sana
Naam.
atakasirika na hii mambo.
Na mwalimu, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 14:1-2 tumeweza kuona walikatazwa wasiweze kujikatakata. Mungu aliweza kutoa agizo kwamba wana wa Israeli wasije wakajikatakata, lakini ni kana kwamba inatuambia tujikatekate. Na kumbuka tulikumbana na yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo, ambaye alikuwa anajikatakata.
Na najikatakata.
Kwa hivyo watu ambao wanajikatakata ni watu ambao kidogo wana mapepo. Lakini hapa mwalimu, tunaona ni kana kwamba tunaambiwa tung'oe macho.
Wacha nianze kusema kwamba hapa tuwe chumvi.
Tuanze na hapo kwanza.
Wacha mimi nianze pale kwa sababu tuwe chumvi.
Na chumvi ambayo imekolea, si chumvi yoyote mwalimu.
Na imekolea. Na imekolea. Turudi pale Mathayo 5:13 na kuendelea.
Naam.
Nasema kwamba tuwe chumvi ya ulimwengu. Kuwa chumvi ya ulimwengu si rahisi.
Hiyo pointi yako ni muhimu sana, kwa sababu kuna kitendo fulani mtu akanigonga na gari lake, alikuwa anaendesha gari, akagonga gari langu. Sasa unajua kwa kawaida unafaa kupatia insurance yake, mambo kama hayo. Yule jamaa alipokuja nikamwambia umegonga gari langu, ila unajua insurance inapatiana pesa nyingi, ina overcharge. Nikamwambia mi akilipa tu ile kiwango fulani, fundi akikadiria kutengeneza lile gari, anipe tu $200, $200 tutakuwa tumemalizana. Lakini ingekuwa ningetumia insurance ningepata karibu 4,000. Sasa nilipokuwa namwambia mtu hivyo akaniambia wewe una kichaa nini? Ungechukua insurance. Ungechukua insurance ndio imnyonye upate pesa. Kwa huyu jamaa yeye kile kitendo cha mimi kuchukua 200 kwake lilikuwa jambo la kipuuzi tu. Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 1:18. Nataka kusisitiza hiyo pointi yako kwa sababu ni pointi ambayo Wakorintho wa kwanza 1:18.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Mwalimu, watu wengine wanaona mambo ambayo Wakristo wanafanya, mambo ambayo wanafanya ni mambo ya kipuuzi tu, kipuuzi tu, mambo ambayo ni abnormal.
Ni kupuuzi.
Lakini kwa yule ambayo ameelewa kusudi lake na wito wake mwalimu, kama vile ambavyo 18 namaliza ni kwamba bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ikiwa kuna kitu ambacho kinaudhi mwenzako, ambacho kinamzuia asije, basi acha. Sio eti uanze kusema ati wewe ulikuja lini juzi, na pengine hii kutokufanya kwako hiyo zile vitu zinamzuia. Ukikosa kufanya hiyo ataona uzima wa milele.
Kwa hivyo tumekuwa kikwazo kwa wale ambao wanajaribu kuja kwa Mungu.
Ndio hiyo. Tumejifanya wajuaji, ndio naona tunakosesha.
Naam.
Yesu anasema kwamba mkiwakosea hawa wadogo kuwachanga kwa imani, mnafaa kusagwa kwa jiwe, mnafaa kutupwa huko.
Naam. Mtupwe baharini kule.
Ndio kwa sababu inasema mtu mwenye afya jehanamu. Unaona? Sasa ikiwa umekufa kwa Kristo, utamhesabu ule kuwa bora kuliko wewe. Utamshughulikia hata ndio afike uzima milele. Ndio siku moja atasema, nimeona uzima milele kwa sababu yule jamaa alikuwa nani? Alikuwa mnyenyekevu.
Naam, mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna tabia ambazo pengine haziendani sawasawa na neno la Mungu. Tunapaswa kuzikata. Ni kujitenga na mambo ambayo yanatukwaza.
Ndio unaona sasa ilimaliza pale chini chumvi.
Chumvi. Kwa hivyo lazima tuweze kutia ladha. Kwa hivyo iwapo kuna mambo ambayo unajua mwalimu, kuna zile tunasema ni sijui tunasema vipi, lakini kitu ambacho tunajifunza hapa mwalimu ni kwamba iwapo kuna kitu ambacho kitakufanya usije ukafikia uzima wa milele, ni vizuri kujitenga na kitu kile. Ni vizuri kumwomba Mungu aweze kukufanya kuwa na ushindi dhidi ya dhambi ambazo zitatukosesha uzima wa milele. Mwalimu, unajie kuna mambo ambayo tumesoma hapa, moto wa milele, funza wasiokufa. Je, watu wakifa wanakufa, kuna moto wa milele, Kuna funza wa milele.
Ambayo inaendelea kuchomeka, ndio.
Je, mwalimu hapa pengine alikusudia nini mwandishi wa Biblia? Mwalimu, tunaona hakuna moto wa milele ambao unachoma milele. Tulikuwa tukiambiwa kidole kinachomeka takriban miaka 1000, kucha 2000, lakini hilo ni kinyume na mafundisho ya Mungu. Kidogo mwalimu, ni kwamba kazi ya ule moto itakuwa ni kazi ambayo inamaliza kile ambacho imekusudia kufanya. Kwa sababu tuliweza kuona Sodoma na Gomora, mwalimu, ilifanya nini? Iliteketea kwa moto wa milele. Je, saizi ukienda Sodoma na Gomora ule moto bado uko pale?
Haupo.
Hapana. Kwa hivyo ulichoma, ilifanya kazi yake kikamilifu mwalimu.
Ni ile kumaanisha kwamba iliisha kabisa. Ilifanya kazi yake ikaosha. Yeah.
Kwa hivyo hapa tunapozungumzia moto wa milele, ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata ili
Ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
asije bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna wale ambao wanapotea mwalimu, Kuna wale ambao watapotea, kuna wale ambao watakuwa na uzima wa milele.
Kwa mauti ya milele, na kwa hapa kuna mauti ya milele na kuna uzima milele.
Naam. Kwa hivyo watu ambao wameahidiwa umilele ni wale ambao watakuwa wametenda sawasawa na matendo ya Mungu. Bali wale wengine mwalimu hawana umilele kwa sababu watakufa kifo cha pili mwalimu.
Ambao ni mauti ya milele.
Tunajua ni mauti ya milele mwalimu. Na funza hawa wasiokufa mwalimu. Tunajua funza wanafanya kazi ya ni vile vidudu ambavyo vinabugia mwili wa mwanadamu.
Ya kunyonya damu.
Vile vinafanya kazi mpaka nyama yako inakuwa imepotea. Nyama yako ikipotea mwalimu, havina kazi ingine.
Havina kazi.
Mwalimu, unajua vile ambavyo nimesoma haya yalikuwa ni mafumbo, kwa sababu watu ambao wanaenda mbinguni si watu ambao wamejikatakata, si watu ambao wana mikono.
Ni mafumbo.
Kwa hivyo lazima tuweze kuelewa hili lilikuwa ni kana kwamba ni fumbo ambalo mwishoni tunakuja kupata ni chumvi, tunapaswa kuwa chumvi. Kwa hivyo watu wakichukua jambo hili kuwa ni la moja kwa moja ama ni jambo halisi, watakosa kile ambacho Yesu alikuwa amekusudia.
Ndiyo.
Ndiposa Yesu anaeleza kwa mifano, kwa sababu mwalimu, ni kinaya kwamba useme ni kitu halisi, ili hali tunaona watu wanaenda jehanamu wakiwa wazima, wazima kabisa.
Ndiyo.
Alafu ambao wameenda mbinguni ni watu ambao wamelemaa, watu ambao wana mapungufu mapungufu hivi.
Na ukiangalia mbinguni hakuna kiwete, sababu si watu watabadilishwa mili yao.
Naam. Naam.
Na wale ambao neno la Mungu linatuambia kwamba hata kama ulikuwa hauna mguu, lakini ulimpatia Mungu nafasi katika maisha yako, Yesu akirudi haya yatakwisha.
Naam. Popote ulipo, nipende kukuhimiza kwamba pale ambapo unasoma Biblia kwa muktadha unaweza kuielewa kikamilifu, lakini ikiwa unasoma vile ambavyo unataka isome, unajua kuna wengine wanasoma Biblia na mitazamo yao. Kwa hivyo kile ambacho wanasoma, kile ambacho wamekielewa wanataka kuoanisha na Biblia, lakini si kile ambacho Biblia inafunza. Kuna watu ambao wanapigana na Biblia mwalimu, ili kuweza kufit yale mafundisho ambayo wanafundisha, kuilazimisha ingiane na mafunzo yao, lakini Biblia haisomwi hivyo mwalimu.
Yes. Kuilazimisha pale. Yeah. Iko wazi.
Biblia inakuwa wazi bayana, na lazima uweze kusoma hapa na pale uweze kujua, je, kuna consistency.
Hapa kidogo, hapa kidogo.
Pale ambapo hakuna consistency mwalimu, inakuwa ni mambo mengine. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Natumai mnazidi kubarikiwa popote mlipo. Kwa kukamilisha, nitamleta mwalimu aweze kutimisha kwa ombi.
Asante. Nami kabla hatujaomba, ningependa kushukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametuwezesha kuwa katika studio hapa na ili tukaweze kujifundisha neno lake.
Naam. Naam.
Neno lake ni taa kwa miguu na mwanga wa njia zetu. Kwa hivyo tulisome neno ili kwamba tukajue mapenzi ya Mungu. Wacha tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunavyoviona na tusivyoviona, vyote ni mali yako.
Tunakuja mbele zako masaa kama haya. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa kama watoto wako ili tuweze kutazama neno lako. Neno hili tusilimalizie tu hapa, bali likae ndani yetu, liendelee kutuandaa katika ufalme wa mbinguni. Tutakase mioyo yetu, tusamee makosa yetu, kwa sababu kila wakati tunaenenda kinyume cha mapenzi yako. Kila wakati tunawaza yasiyo mapenzi yako. Kila wakati tunaona yale ambayo sio mapenzi yako. Tunaomba utuhurumie, utufiche ndani ya neno lako, na ili tuone utukufu wako katika Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Amen.